Zangu, karibuni tena kwa mara nyingine, kwa siku nyingine tena katika kipindi chetu au katika vipindi vyetu tunavyofanya vya mara kwa mara ambavyo tunakumbushana mambo muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Na leo nawaletea mada inayosema mnaoingia kwenye maisha ya ndoa kwa kuchukuana upande mmoja na upande mwingine kwa lengo la kuanzisha familia, yapo mambo ya kuzingatia ya muhimu. Na mambo hayo basi ni pale ambapo tunapotoka upande mmoja na upande mwingine, tunaachana na wazazi wetu, tunaambatana kwenye maisha ya pamoja ili kuweza kuunda umoja wetu. Tunapokuwa tunatoka kuachana na wazazi, haina maana kwamba kama ulikuwa na wazazi wako unawahudumia, kuna jambo walikuwa wanakutegemea uwasaidie. Haina maana ya kwamba ukiondoka ndio kwamba umeachana na wazazi wako huwahudumii tena. Tusije tukatengeneza majuto kwenye familia baada ya kuondoka. Tunaamini baada ya kuwa na familia, kwa maana ya kuoa au kuolewa, ni kipindi ambacho wewe utakuwa umetoka kuanzisha maisha yenu na mnaenda kujenga kujitegemea kiakili na kimawazo. Kama mnajenga, mnajenga; kama mnanunua gari, mnanunua gari; kama mnasomesha watoto, mnasomesha watoto. Haina maana kwamba kama wazazi wako ulikuwa unahudumia kwenye matibabu, chakula, haina maana kwamba unapaswa uwaache, kwa sababu maisha yetu ya Kiafrika ni yale ambayo ya kutafuta leo kula kesho, au kutafuta mwezi huu kula mwezi ujao, kitegemea na kipato chako kimekaa sehemu gani. Sasa tunafahamu katika maisha yale tunayosema kwamba utaambatana na mumeo, utaachana na wazazi wako, ina maana ya kwamba kwenye mawazo ya kutegemeana, mnaenda kutegemeana katika kujenga nyumba ya pamoja. Lakini katika hatua ya kuwasaidia wazazi, kipengele kile huwa hakifutiki tena. Tunapaswa kuwa makini sana baada ya kuoa, isije kaanza kutokea baba au mama analalamika asema mtoto wangu alikuwa ananisaidia, baada ya kuoa huyu mtu sasa naona kwangu kila kitu kimeharibika. Yaani hapo hamtapata baraka kwenye maisha yenu. Unapasika ewe mke, kama umeingia kwenye nyumba ya watu mkaamua kuungana pamoja kwenye mji ule, basi hakikisha kwamba tena unamhamasisha mumeo, kama analeta kwako au anasaidia kwenu kwa wakwe, basi unamwambia na kule kwa wazazi usisahau. Na we mke, hakikisha kwamba wakwe wako unaongea nao vizuri. Wale ni wazazi wenzako, wale ni wazazi wako. Kama ni wazazi wako, unapaswa kuongea nao na kuwasaidia. Na mume pia aone upande wa pili ni sehemu ya baraka, kwa sababu nyumba hizi tunazijenga pamoja na mwisho tunapata urithi wa maisha yetu wa akili, mawazo na kusonga mbele. Kwa sababu kwenye maisha, ndugu zangu, hakuna jambo jipya. Mambo yote yanayofanyika ni marudio tu. Tusije tukawasahau wazazi wakaishi maisha mengine, wakajitengenezea mlima mwingine, wakashindwa hata kutambua kwamba walipata baraka ya kupata watoto na kuwalea. Kwa hiyo kama wanavyosema, mtoto wa mwenzio ni wako, au mzazi wa mwenzio ni mzazi wako, kwa maana ya kwamba tusiende tukaweka ubinafsi kwenye ndoa na kusahau mambo muhimu ya kutenda. Lengo la kuwahudumia na kuwatunza lipo pale pale. Usije ukajisahau kwamba ukaona kwamba wazazi hawa sasa wamefikia hatua mimi sihitaji kuwasaidia, wajisaidie wenyewe. Watapata matatizo, watakufa kwenye hali ngumu, na mwisho wa siku utapata laana na itakurudia. Naogopa sana radhi ya wazazi, ogopa sana laana ya wazazi. Hii haichukui raundi, itakupiga. Isipokupiga wewe, itapiga watoto. Kuhakikisha kwamba kwenye maisha yetu tunaweka misingi mizuri ya maisha yetu kama mke na mume, na hakikisha kwamba upande wa pili wa wazazi pia kuna amani, kuna upendo, wanafurahia watoto wao. Tusiwanyime wazazi, labda walikuwa na watoto 10, wengine 7 kama zamani, wengine wawili. Watoto wote wameondoka, wamewaacha, hawana mawasiliano na watoto wao, hawajui watoto wao wanafanya kitu gani. Kwa kweli itakuwa tumewaacha kwenye upweke ambao ni mgumu zaidi. Tuhakikishe kwamba wazazi wetu wanafurahia matunda, wanafurahia maisha yao kwa wao kama wao, na pia kwa watoto kama matunda yao wayafurahie pia, kwa sababu tunasema au katika kutoa ndipo tunapokea.
Huwezi kupokea kama utoi. Na ukitaka kupata baraka, basi tuna amri za Mungu zinasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa maana kwamba unavyoheshimu baba na mama, tunasema ndio Mungu wako hapa duniani. Kuna Mungu ambaye ndio kila kitu, lakini pia wa duniani baba. Hakuna mtoto au mzazi, hakuna mzazi anayemzulia mtoto wake jambo baya. Kila mzazi anapenda mtoto wake afanikiwe, awe na matashi mema. Kwa maana kama wewe ni mke umeingia kwenye familia hii ya bwana nani na ukawa naye pamoja, hakikisha yule ni damu yako. Ndio maana nasema mwili mmoja, kwa maana kwamba nyinyi mpo pamoja. Usije kumfanya mume akaonekana kituko kwenye familia ya wenzake, na yeye mume hakikisha kwamba anakupa thamani kule ulikotoka. Mashemeji wakufurahie, mawifi wakufurahie, hata kwa shingo upande, kwa sababu utashi wa binadamu lazima ubadilike. Haujawahi kuwa straight ukanyoka kwamba hiki kinachofanyika kiko kimenyoka. Lazima kunakuwa na makando kando, kunakuwa na kona kona ambazo zinafanya pia ukamilifu wa binadamu uwepo, kwa sababu familia ambayo haina mapungufu ujue pia nayo ni changamoto. Mapungufu yanatakiwa yawepo ili tuyatatue, tupate njia ya kupita. Kwa hiyo tuhakikishe, na mara nyingi sana kama nilivyosema awali kwamba wababa ndio tunaokumbwa sana na jambo hili la kuwasahau wazazi. Akina mama wako active sana. Sasa active wao usiende tena upande wa kwao zaidi. Ule active wao uhakikishe kwamba upande wa kule alikoingia pia kunatakiwa kupewa thamani kubwa. Hata kama hawakushukuru, hata kama hawakuthamini, hakikisha hawa ni wazazi, hawakosei. Haki ya mtu huwa haipotei, yani inacheleweshwa tu, na kama imepotea kuna siku itarudi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na wewe ukaanza kuwa mbaya, ukaanza kumwimbia mama mkwe nyimbo za ajabu au baba mkwe nyimbo za ajabu kwa sababu ya tofauti ambazo za kupita. Tuhakikishe kwamba tunawatengenezea watoto wetu mazingira mazuri ya baadaye, ya leo, kesho na baadaye. Ndugu zangu, ni mengi katika haya. Kikubwa tu tuwatunze wazazi wetu, tuwatunze mabibi zetu. Kama tuna mabibi pia tusiwasahau, kwa sababu sisi ndio matunda yao. Tuhakikishe kwamba hawa wanafurahia maisha yetu. Maisha sio pesa tu, sio mali tu, hata utu wako, salamu, matashi mema utakayatoa ni sadaka tosha sana kwa wazazi wako. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Naomba ukipita basi usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe. Unapo subscribe unaipa channel nguvu na unaweka karibu zaidi katika mambo ambayo tunayafanya yaweze kuwa na tija sana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.